Nani? Didmus. Yaani mnasema Didmus. Ngojea kidogo. Wacha niseme maneno ya Lusaka ameniambia. Si mnajua reli ilikuwa imekuja kukwama kule Narok. Sasa hiyo reli nimesema itoke Narok ipitie hapa Muyanga tukutanishe na nchi jirani ya Uganda. Sawa? Hii barabara kubwa ya kutoka Nairobi kufika Rironi, kufika mpaka ifike hapa Mau Summit. Nimesema kufika Mau Summit hiyo barabara lazima ikuje mpaka ishikane hapa Malaba. Na nimesema hiyo barabara tayari tumetangaza kandarasi. Tumesema wakati ile inakuja kutoka huko, sasa tumeenda kutangaza ya kutoka Malaba ikipanda ndio ikutane hapa njiani. Ama mnatakaje nyinyi? Si ndio? Sikuwe dual carriageway. Kwani ilisemekana Bungoma haiwezi kuwa na dual carriageway? Itakuwa bwana. Sijui kama tunaelewana hiyo maneno namna hiyo. Wacha nichukue nafasi hii kwanza kabla sijaita Didmus. Wacha nimuite ndugu yangu Fernandes Barasa.
Haya haya, Bukembe hoye! Nyinyi ni watu wa tutam. Tutam, Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana vile umeendelea kuleta maendeleo hapa Western. Kazi ambayo umezindua hapa leo, mimi nataka kuambia mashemegi wangu hapa Bukembe ya kwamba kule Kakamega pia kazi inaendelea. Ukienda pale stadium Bukhungu tunashirikiana na Mheshimiwa Rais, kazi inaendelea pale. Airport inajengwa hapa Matulo, pia kule Kakamega airstrip inajengwa. Mambo ya soko kule Kakamega tuko na soko 25. Zote kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana vile umefufua ukulima hapa Western. Mambo ya Nzoia umetilia mkazo, wakulima wanalipwa baada ya siku 7, kule Mumias pia wanalipwa baada ya siku 7. Jambo ambalo ningependa kuomba na pia umetilia mkazo Mheshimiwa Rais ni zile arrears za wale former employees wa Mumias na Nzoia ambayo imewekwa kwa budget. Na sisi hapa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia kwamba yule sponsor ambaye kuna wale vijana, wewe wachana na yeye. Wewe focus kufanya maendeleo hapa, jengea wananchi barabara, unganisha stima, jenga soko, na mwaka wa 2027 mimi nataka kuhakikishia kwamba hapa Western Region sisi tutakupatia 4 million strong. Na mwisho mimi nauliza watu wa Bukembe, mtatembea na William Ruto? Muko tayari? Mtatembea na William Ruto ajenge barabara, alete soko, aunganishe stima? Wacha nione tutam tutam ya William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Rais, mimi nafurahi sana kwa sababu miaka mingi ambayo imepita, wakulima wa miwa wale ambao walipeleka miwa yao Nzoia walingojea kulipwa, wengine wakakufa bila kulipwa pesa yao. Unapopanda miwa, haupandi miwa kama maua, unapanda miwa ukiwa umeunda bajeti kwamba baada ya kukatwa miwa upewe pesa yako, ushughulikie hospitali, ulipie watoto shule ama ulipe mahari. Lakini kwa sasa vile sasa ulibadilisha management ya Nzoia Sugar, sasa hivi mkulima mwenye anapeleka miwa yake analipwa kwa siku 7. Leo Ijumaa wakulima wamelipa pesa hapo Nzoia Sugar pale. Hata vijana walikuwa waoi, sasa hivi wameweza kuoa bibi mbili, maana wako na pesa kwa mfuko ya kupeleka maneno mbele. Na ndio maana mimi nikisimama hapa nikisema William Ruto apatiwe two term, hiyo two term tuko na barabara ndani. Two term tuko maneno ya kilimo ndani. Bei ambayo alipunguza ilikuwa ya bei kali, bei ya mbolea. Sasa hii mbolea imeteremka iko chini. Sisi tunataka hapa Bungoma, Mheshimiwa Rais, tutakutafutia kura kwa wamama kila sehemu, so that we continue to transform Bungoma and to transform our country the way you are doing.
Nyinyi watu ya Bungoma mnajua tumeanza na nyinyi safari mbali sana. Lakini karibu nisifike hapa, niliambiwa ati hapa nikifika ati kura ya governor hatuwezi mnipata mimi kura. Hii kiti ya governor mimi natosha maana sitoshi. Mtanipigia kura ya governor ya Bungoma? Nione wale watanipigia kura ya governor ya Bungoma. Wale governor ya Bungoma. Alafu kwa vile rais ameleta maneno ya afya, mimi nimeambia wamama, rais anawalipia afya ya wamama wale ambao wanaenda kutibiwa hospitali. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma nitachunga yule mama ambaye anatibiwa, atatibiwa bure, akizaa mtoto tuchunge mtoto kwa miezi 6 na tupatie maziwa mara 2 kwa wiki, ndio afya ya watoto ikuwe sawa sawa. Ama namna gani? Safari yangu mtatembea na mimi, tuendelee mbele. Nione wala usema tuendelee mbele. Na huyo rais wetu William Ruto kwa vile ameamua kunishikilia mimi, tumpatie tutam, sio? Wacha nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Vile mmekuja wengi mmefurahi, hata kama kilo yangu ni ndogo kama ya kurukuru, lakini mkitoka hapa mimi nitabeba nyinyi wote, mwenye kupanda kwa kichwa, mwenye kupanda kwa mabega, mpaka niwabebe wapeleke nyumbani. Wale ya kukasirika shauri yao. Yuko mwingine alikuwa analalamika ati mbona mimi nabeba watu ya Bungoma kwa mgongo na mimi niko na kilo kidogo. Kama yeye ako na kilo nyingi, si pia yeye awabebe? Ama namna gani? Mimi nikiwabeba wanalalamika namna gani? Waende wasiende? Watembee wasitembee? Nione wakusema hiyo watu waende, waende kabisa. Waende kabisa. Haya. Kwa hivyo tukaribishe rais vizuri hapa. Rais akiondoka, mimi sijakunywa chai kuanzia asubuhi. Mimi nakwenda kunywa chai kwa ile hoteli hapo hiyo. Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Huyu Didmus, si mumesikia huyu Didmus vile ameongea? Huyu mjamaa anatosha ama hatoshi bwana? Huyu mjamaa anatosha? Unajua nilimuacha aongee nyuma kwa sababu nimesikia huyu mtu akiongea mbele anaweza kuondoka na raia. Nimesikia kuna mkutano mahali ingine iliisha. Wakati Didmus amemaliza anahama na raia. Si ndio? Sasa wewe Didmus, hawa watu kawaida ni wageni wako. Si ndio? Lakini leo hawa watu ni wageni wangu. Si ndio? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si ndio? Si mtakuwa wageni wangu leo? Na kwa sababu huyo Didmus ni mtu yangu. Sasa wewe Didmus, hawa watu kawaida unawapanga. Leo mimi nitawapanga. Mnasema niwapangeko? Niweke mawe? Hebu nione wala anasema niweke mawe, niweke mawe. Nyinyi watu mko na maneno bwana. Sasa kwa sababu simeona ndege imekuja. Sasa wewe Didmus, mimi nitakupanga, panga hii watu yangu mpaka kila mtu afike nyumbani akiwa amekaa chonjo. Si namna hiyo? Bungoma hoye! Bungoma hoye! Niko hapa na ndugu yangu Dan Wanyama atusalimie.
Webukembe namukhesya ndi mulembe. Mulembe swa. Rais, tunataka kusema karibu Bungoma. Kakase karibu sa kabili. Bandu be Bungoma khukhwamanga khupanga chikura ne khuchakua rais. Khukhwanjila khu Kenyatta omukhulu, khwecha khu Moi, khwecha khu Kibaki, khwecha khu Uhuru. Mbakho omwami okhuyetile khutuma omwami William Samoei Ruto ta. Nono lino nenya khumusaba sikila bona kakhwombakhile siwanja syendeke.
Kakhwombakhile siwanja Kanduyi, ali khakhung'onela ebarabara. Nosima mwana wa papa, okhabona khulya wakotya lwala ta. Niko khumubolela luno khukhole siku iyo neyolile. Bwana Yesu asifiwe. Malilisya nembola lino khuba papa mulyano, okhola oryo wola mungo nofula biraro ora amukhe nekhakhana khokhe kimiaka 5 khecha khekelamo nekhanja khukendelanje. Okhapa omwana oyo ta, lekha busa kenyaye nabyo chidakika 5 aba kalwile.